Amani ya Kristo iwe nanyi tena. Ni Mike Menda. Hata kwa YouTube unanipata kwa Mike Menda. Karibu sana mahali pale tupate kuwasiliana. Kristo Yesu anapitia katika maandiko, kupitia maandiko yake anatufunza na kutuonya na kutuelekeza. Kwa hivyo ni vizuri unapopata ujumbe huu una usambaza kwa wenzako, kwa sababu hujui kama ni yupi ambaye hajapata ujumbe huu. Kristo Yesu anatupenda na anatungoja tutubu turudi kwake. Leo tutajifunza kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 2 tukianza mstari wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika, haya ndiyo maneno, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini hutajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni wa sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayo kupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima, taji ya uzima. Nikiondoa jina la Wayahudi pahali pale, samahani sana kwa sababu Biblia inasema usiondoe wala usiongeze, lakini nikiweka jina letu pale kwamba katika nchi ya Kenya kuna wale ambao wanaona kwamba wao wameokoka sana, wao wanamjua Mungu. Kwa hivyo wanapoona mlevi mahali pale, msherati mahali pale, mwizi mahali pale, hawajui ni kitu gani kimemsukuma mpaka akaingia katika ile shimo ya dhambi. Wao huchukua nafasi ya kumhukumu na kujitenga kwamba wao ni wasafi. Lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kusaidiana na kuombeana. Mtu mwingine ameingia kwa wizi kwa sababu ya hana ufahamu. Na ingekuwa vizuri kama ungemkaribia umuongeleshe, utajua shida yake. Watu wengine wakipata kazi hawataiba. Watu wengine wakipata ushauri hawataenda kulewa. Watu wengine mke wake akikaa naye vizuri hataenda kwa usherati. Watoto ukiwalea kwa njia nzuri hawatajiingisha katika njia za usherati. Kwa hivyo matatizo mengi tumepata ni kwa sababu ya watangulizi wetu, kwa sababu ya viongozi wetu, aswa wa viongozi wa Injili wamepotea kwa sababu hawana masaa ya kuzungumza na watu, wapate kupea watu ujumbe ule wamepewa kutoka kwa Kristo Yesu. Kama ujumbe huu nimesoma leo ni ujumbe ambao Kristo Yesu alimpa Nabii Yohana, ndiyo ametupa leo. Kwa hivyo ni vizuri tukizingatia yale ambayo yameandikwa, ndiposa tueleze wanadamu wenzetu watembee kwa njia za Kristo Yesu. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Nimeshukuru sana na kusema ni asante. Pale kwa YouTube utanipata kama Mike Menda.